Pia masomo inaendelea kuwa tamu tamu zaidi once we are continuing. Just shows you the wealth ama utajiri ambao uko katika neno la Mungu. Na nafurahia sana yale uliguzia ya kwamba hii ni mafunzo ambayo yanaendelea, hayana kikomo. It's forever. We are being taught, we are being molded to be patterned to conform to the image of Jesus Christ. So allow me just to share briefly concerning that particular part, the reign of the King. And I want to focus particularly on the element of authority. Nataka kuzungumzia kwa kina masuala ya mamlaka. Mamlaka ni ya muhimu sana kwa sababu hata ukiambiwa wewe ni mfalme na huna mamlaka, itakusaidia vipi? Yeah, so mamlaka is very important, power, authority. And that's what we are talking about here as we look at the last chapter of the book of Matthew. Tunapoangalia mlango wa Mathayo 28. Na labda nianze na swali. Biblia inasema in verse 16 that verse 18, then Jesus came to them and told them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Anapotoa matamshi hayo tunajiuliza Yesu anamaanisha mamlaka gani? Hasa tukijiuliza katika ufalme huu wetu ama dunia hii ambayo tunayoishi, ni mamlaka gani ambayo Yesu anazungumzia anaposema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa ama niko nayo? Which power? Na ni njia gani kama Wakristo ama waumini ambao sisi tutaweza kurespond kwa hii mamlaka ambayo Yesu ako nayo, ambayo ni mamlaka ambayo ni ya kiroho na mamlaka ambayo ni ya taifa nzima, the whole world. Swala hii ya mamlaka ni swala ambayo ni ya umuhimu sana, hasa sisi ambayo tuko na asili ya Kiafrika tunaelewa masuala ya mamlaka. Kuna mazungumzo tulikuwa nayo ambayo watu walikuwa wanazungumzia kutoka maeneo tofauti hapa nchini Kenya, wakizungumza jinsi eneo fulani inajulikana kwa nguvu za giza kushinda zingine. Kuna maeneo tuliweza kusikia kuhusu hali ambayo mtu anaweza lala kwake nyumbani usiku, na unapoamka mchungaji, unapata uko na matope miguuni mwako na umechoka. Ulikuwa unafaa umelala, lakini umelala ukilima kwa shamba ya mtu mwingine na ulilala kwa nyumba yako. Tunaelewa hali hizo, hasa nguvu za ushirikina. Ndiposa Waafrika sisi tuliishi katika hali ya hofu, tukitafuta njia ama mbinu ambayo ingetusaidia sisi kujikinga dhidi ya ushirikina, dhidi ya mchawi ambaye anaishi kule nyumbani, dhidi ya wale warogi. Ni kwa sababu tunaelewa kuna nguvu ambayo inashinda the physical dimension. There is power beyond the physical world. That's why for wale wazazi wetu kabla hawajajua masuala ya Mungu, kuna mbinu ambazo wangetumia. Sijui kama mnakumbuka jinsi mtoto angezaliwa na kuna ile inaitangwa nini? The one they, ile irisi ama nini? What they, yeah, charms ambazo mzazi angemvalisha akiamini ya kwamba huyu mtoto hata kama atakutana na mtu ambaye ako na ile black eye. Sijui kama mnajua hiyo black eye. Ile black eye ni mtu ambaye anaangalia huyo mtoto na atakaa usiku mzima akilia, na mnashangaa ni nini imefanyika. So walikuwa na mbinu ambazo wangetumia kujaribu kuneutralize impact ya nguvu za giza hiyo wakati. So Mwafrika ameishi katika hiyo hali, sisi tuliishi, watu waliishi katika hiyo hali ya kujua ya kwamba kuna spiritual dynamics in our life. Na hapo ndio mara nyingi wazungu hawajatuelewa vizuri. Sijui zamani kulikuwa na hizi movies zilikuwa zinakuja mchana Citizen, hizi za Nigeria. Na kila movie ilikuwa na katika, ni kama ungejua chenye naenda kufanya. Kuna mchawi atatokea, atafanya vitu vingine, alafu inatuonyesha tu the African reality. So binadamu wako na ile tamanio ya mamlaka. Kama kuna njia ambayo anaweza kucircumvent the natural law, mwanadamu anataka sana kwenda upande huo. Ndiposa unaona watu wengi bado wanajaribu kuenda kwa wachawi na waganga. Ni kwa nini? Wamefundishwa wakakuwa na hiyo imani ya kwamba kuna yale ambayo mganga anaweza fanya ambayo itamkinga. Na juzi niliona hata siku hizi wamekuja hata kwa YouTube. Unajua ukiweka wimbo wanakuja katikati. Siku hizi wanafanya marketing yao, wanasema mganga kutoka wapi, ukitaka services ya kukinga boma, nguvu sijui za nini, ulinde mali, wanakupatia. Na kuna watu wanaenda huko kwa sababu wanatafuta hiyo mamlaka, authority. Wanaona ya kwamba kwa upweke mimi siwezi, wacha niende nipate usaidizi ya yule ambayo ni expert, ambaye anaweza kunisaidia kunavigate into the spiritual dynamics, niweze nikakuwa na uwezo. So wakati huu Yesu anakuja na anasema mamlaka yote mbinguni na duniani yeye amepewa. Fikiria ni muhimu sana sisi tuweze kutambua maana ya mamlaka hii, kwa sababu kwa lugha ya Greek ile neno ambalo limetumika hapo ni neno exousia. Exousia inamaanisha mamlaka ya kisawa, rightful power. Kwa sababu mtu anaweza kuwa na power kama hiyo tunasema ya wachawi, ndio wako na uwezo ya kufanya vitu, lakini hawana ile mamlaka ya kisawa. Na hali hii ni vyema tuyatambue, kwa sababu nimeona watu wengi siku hizi katika kanisa ya sasa wanajaribu katika tunaweza kusema ni uganga wa kiroho. Niliona mahali hata watu wanaombea wenzao wapate kansa na wanatumia jina ya Yesu. Unajua nashangazwa, Yesu sasa amebadilika, amekuwa mponyaji na tunambadilisha kwa sababu ya hali yetu ya kibinafsi. Wewe unatoka kwa sababu ya Mungu unahama kanisa hii, sasa tunakusema tunakutumia laana. Ama mtu anasikia wivu kwa sababu ya kufaulu kwako, anasema atakufanyia, atakuombea maovu yakuje kwako. Hiyo sio rightful power. Ndio tuko na mamlaka, lakini mamlaka yetu iko katika hiyo rightful power. Hiyo ndio maana ya the word authority. So wakati Yesu Kristo anasema mamlaka yote duniani na mbinguni amepewa, anaongea kuhusu mamlaka sawa, anaongea kuhusu divine rulership ama utawala wa kiungu, anaongea kuhusu legal jurisdiction. Wakati Yesu anazungumzia haya, anasema ya kwamba mamlaka yote amepewa mbinguni, which means in the spiritual realm. So hii inamaanisha sisi, kando na kufahamu ya kwamba kuna waganga na wachawi hapa Afrika, Mkristo wa sasa hapaswi kuishi na uoga, ama tutaogopa. Tutaogopa kwa sababu kuna mchawi tuliacha huko nyumbani ambao labda ananitafuta. Mkristo hafai kuishi katika hiyo hali ya hofu. Na mara nyingi nimeona hizi mambo ya ushirikina na uchawi zina capitalize kwa mindset ya mtu ya hofu, ya uoga. Kuna hadithi ambayo napenda kupeana hiyo hadithi mara nyingi, uone ya kwamba hata adui si hata hiyo mchawi, ni fikra zako, kwa sababu shetani akishateka nyara fikra yako tayari umeshashindwa. Kulikuwa na hadithi ambayo inahadithiwa kuhusu mzee fulani ambaye alikuwa anaishi kule maeneo za in the countryside. So katika hiyo Familia walikuwa naishi vizuri, yeye na mke wake na watoto. Na ilikuwa ni wakati tu kama huu ambao tunasema leo hali ya anga imebadilika. Juzi ilikuwa na joto, sasa imeanza kubadilika, labda afternoon kutakuwa na marasharasha ya mvua. So katika hiyo hali ya marasharasha ya mvua, mke wake kama mama kawaida aliona watoto wangu waweze endelea kucheza nje na hii mvua itawaletea madhara, mama magonjwa. So huyo mama akaita watoto, leo mtaingia mapema, na wakakuwa na chakula cha jioni na wakalala kama ni desturi. Na asubuhi iliyofuata, jinsi ambavyo ilikuwa ni itikadi yao, ni mzee wa nyumba ndiye aliamka akafungua mlango na kuangalia. Na hiyo siku la kushangaza, alipofungua mlango alishangazwa na tukio ambayo lilitendeka. Alipata nje ya lango lao kulikuwa na kijiti na chura ambayo imekufa. Ambia mwenzako, kijiti na chura. Wakati mzee aliona hiyo, kwa tafsiri yake akatoa tu maneno moja, akasema wameniua na wameniua. Na mke wake akakuja akaangalia, na kwa hakika sawia na matamshi ya mzee huyu haikukaa wiki mbili. Sasa sijui kama ni nguvu ya hiyo ama ni fikra tu, hiyo utajijazia. Na akakufa. So wakati wa matanga watu wakakuja, unajua sisi wa Afrika tunaomboleza, watu wanakuja maombolezo, wanaongea nini ambayo iliua huyu mtu mzuri. Ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana kwa jamii. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasaidia wengi katika society, alikuwa anajulikana kama mtu mzuri. So watu walikuwa wanajiuliza, alafu watu walikuwa wanatoa hadithi baada ya mwingine. So watoto katika hiyo age wanasikiza tu. Katika kila mtu ambaye alikuwa anasimama katika maombolezo alikuwa anasema wamemuua mtu mzuri. Kwa nini wameua mtu mzuri katika jamii yetu? Kwa kila mtu anasoma anasema wameua mtu mzuri, alikuwa anasaidia shule ya jamii hapo, alikuwa anasaidia watu, haungempita, angekupita bila kukusalimia. Ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa maana katika jamii. Alafu katika hiyo hali watoto ambao walikuwa wadogo wakaanza kuuliza mama yao, mama, kwa nini watu wanasema baba yetu ameuliwa? Nani hao wameua baba yetu? So mama alijaribu, kwa sababu anaangalia umri wao na naona hiyo sio message ya kuwapatia, anajaribu kuizuia. Lakini the more aliwazuia, the more walikuwa wanasisitiza zaidi, tunataka kujua nani ndiye anasema katika maombolezo haya kwamba aliua baba yetu. So mama akawapeleka katika matukio ambayo yalitokea ile siku ya mvua na marasharasha. Akamwambia, mnakumbuka hiyo siku niliwaita? Tunakumbuka vizuri. Tulikuwa tunacheza, mvua ikaanza, ukatuambia tukuje ndani ya nyumba. Hiyo siku ambayo ilikuwa inafuata, baba yenu aliweza kuamka, na wakati alifungua lango jinsi ambavyo alikuwa anapenda kufungua asubuhi, akapata kijiti na chura. Chura ambayo imekufa, sio chura hai, chura ambayo imekufa. So watoto ndio wakaambia mama, watu wanasema wameuliwa. So watoto wakamwambia, la, hiyo siku wakati umetuita sisi ndio tulikuwa tunacheza na hiyo kijiti, na wakati umetuita kwa upesi, haukunataka tukae zaidi kwa mvua, tukaacha hiyo kijiti na hiyo chura ambayo tumekuwa tumeua, tukaingia kwa nyumba. So unaona ni fikra. Huyu mzee ameuliwa na chura na kijiti, ilhali si hata hakuna mchawi alihusika pale. So saa zingine shetani anataka kutuhold bondage in our mind, hasa kuhusu vitu ambavyo vinaendelea. Lakini jinsi ambavyo tulisema katika ufalme huu tuko na a new perspective, a new mentality, ndiposa hatutaogopa. Naamini ya kwamba hapa Joy Sanctuary hakutakuwa na mazishi ya mtu ameuliwa na chura ama chameleon ama mayai. Tulifungua mlango ukapata mayai, sasa unasema wamenimaliza. Kwa sababu mamlaka, na hiyo ndiyo mamlaka ambayo tunaguzia tukiguzia kuhusu Kristo. Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo yangu ni kuwahimiza wapendwa, we are no longer supposed to subject ourselves to fear, because Because God has already given us victory. Tuko na the King on our side. We are members of this kingdom. And therefore, we need to understand and live our life from a posture or a position of authority. Authority ya kwamba wacha watu wafanye venye wanafanya, wacha hizo sarakasi zinaendelea, lakini hawataweza kunifikia. Kwa nini? Because niko on the side of authority. Hakuna nguvu za giza, hakuna mamlaka ya ufalme wa giza ambayo chochote shetani anaweza fanya ambayo inaweza kusabotage kusudi la Mungu kuhusu maisha yako. Ukiwa on God's side, victory is inevitable because Jesus has all the power and all the authority. Kikuja kwa masuala ya dunia, the physical realm, tunasema Jesus bado anasema hizi mamlaka yote mbinguni na duniani pia ni yake. So hakuna chochote kinaweza kutendeka hapa ambayo inatutoa katika utawala na uweza na nguvu wa kimungu. Vitu vitakuja na zinapita, lakini sisi we are on safe hands. We are on safe hands because we are under the authority of God. So all creation is under his authority. Tuzungumzie kuhusu chanzo cha mamlaka hii. Yesu anasema mamlaka hii amepewa na Baba, na ni mamlaka ambayo imethibitishiwa kupitia ufufuo wake. Hata kifo haingeweza kumzuia. So it's an authority that has been confirmed, imethibitishwa kupitia kufufuka kwake, na ni mamlaka ambayo ni wa milele na hautapingwa. Jua mara nyingi tuna kuelewa kwa mamlaka katika hali ya dunia hii, jinsi ambavyo tunaona mamlaka inakuja na inatoka kwa mikono ya watu. Tulikuwa na mamlaka ya Kenyatta ya kwanza, ikaenda kwa Moi, inabadilika, ikaenda kwa Kibaki, inabadilika kwa Kenyatta, inarudi kwa Ruto, watu wanabadilishwa. Hiyo ndiyo mamlaka ya kidunia. Lakini kwa ufalme wa Mungu mamlaka yake ni ya milele. Hakuna yeyote ambaye anaweza kumuondoa katika hiyo kiti chake cha ufalme. Ufalme wa dunia, kama kuna mtu ambaye ako na nguvu zaidi atakutoa. Juzi tumeona rais wa Marekani ametuma jeshi kule Venezuela, wakaenda wakatoa rais State House. Sijui kama ulisikia hiyo hadithi. Rais anatolewa State House, anapelekwa ng'ambo, nchi ingine, aende akakuwe tried in another country. Inakuonyesha tu the deficiency. Kama kuna nchi ambayo iko na nguvu kukushinda, atakuja na atakutoa. Nikasikia wakati huo watu wakasema, sasa wacha ukimaliza na Venezuela kuja Uganda, kuje uchukue Museveni na ukuje uchukue Mama Suluhu, alafu uchukue hata hapa Kenya. Ni kwa sababu mamlaka ya dunia iko na limitation, but this authority ambayo Yesu anazungumzia ni mamlaka ya milele na haitakuwa opposed in any way. Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 9 hadi 11 inasema kuhusu jinsi how God has exalted Jesus to the highest place, given him a name that is above every name. Katika jina la Yesu Kristo mamlaka yote have to bow, they have to accept the authority of Jesus Christ. So when you have the name of Jesus, when you have Jesus on your side, you are on the winning team. Proverbs inasema the name of the Lord is a strong tower, when the righteous man runs to it. Wakati watu wanashindwa watakimbia wapi? Wengine wanakimbia kwa waganga, upeleke hii kuku, upeleke nini. Sisi tutamkimbilia Yesu, because there is where our strength will come from. So the scope of this authority ni mamlaka ambayo inafikia masuala za kiroho, spiritual powers, vitu ambavyo sisi labda hatuwezi kuyaona katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu macho yetu ya kibinadamu ziko limited, but the power of God is Also above in the spiritual powers. So mtu asiogope ya kwamba labda kuna mtu ameniangalia vibaya, kuna mchawi, na siku tumekuwa na hiyo hofu sana. Hata watu wanaogopa kupigwa picha, wanashangaa utapeleka hiyo picha yangu wapi? Sisemi huyu. Labda atapeleka picha yangu kwa mtu, kwa sababu wako na hiyo hofu ya kwamba kuna nguvu ambayo inaweza kumshinda. Lakini nataka Wakristo katika kanisa hili la Joy wawe ni Wakristo wajasiri, wakijua hao ni akina nani katika Kristo. Hakuna yeyote ambaye anaweza kukuroga. Akuroge kivipi na wewe uko ndani ya Kristo? Mnakumbuka Balaam na Balak? Alikuwa ni mjuzi ambaye alikuwa anapata pesa kupitia kuroga watu, na urogi yake ilikuwa inasimama. Lakini alipoenda kuroga wana wa Israeli akawaambia, hii haiwezekani, hii haita make, kwa sababu hao tayari wamebarikiwa. Kwa hivyo kama mmeshabarikiwa na Mungu, hakuna yeyote anaweza laana yeyote ambayo inaweza kusimama, because Mungu tayari ameshabariki na yeye ndiye akona the ultimate and the final authority. So ile hofu ambayo watu wanaishi nayo kwa uoga, sisi hatutaishi kwa hii uoga, because we know who we are. Sisi shetani hawezi kutubeba ufala, kwa sababu tunajua sisi ni akina nani. We know who we are. Yeah, we know that we are members of this kingdom, and therefore on this kingdom Jesus has the final authority. So wakati tukiimba ile who has the final say, tunajua Jesus has the final say. Hata mchawi aseme nini, wazunguke nyumba yako mara ngapi, wewe unawaangalia tu, acha wamalize, wachoke waende, because sisi tunajua sisi ni akina nani. We are the side where power is. Alafu tunaongea kuhusu government and on the nations, the scope of authority. Hii mamlaka ni mamlaka ambayo inafikia utawala wa governments na nations. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kinaweza fanyika katika utawala wa hizi za dunia pasipo Mungu kujua. Mungu anajua. So he's the one who has the final say on that. Tukikuja katika utawala wa kanisa, ni Kristo ndiye ako na mamlaka. Hata tuondoke katika hiyo desturi ambayo watu wengine wanataka kutoa Kristo na wanajiweka. Wanaondoa Kristo kwa masuala ya kanisa. Mpaka siku hizi kanisa zingine zimekuwa kanisa za kibinadamu sana. Yaani binadamu ndiye anainuliwa hata kushinda Kristo. Mpaka ukiona waumini wengine wanaogopa viongozi wao wa kanisa kushinda jinsi ambavyo wanamwogopa Kristo. Kwa sababu katika hayo structures binadamu ndiye ameinuliwa. Wacha Kristo akainuliwe katika makanisa zetu. Wacha Kristo akainuliwa katika hii Joy Sanctuary. Wacha sisi tupungue, yeye aende ainuliwe zaidi. Hiyo ndio ilikuwa ni maombi ya John the Baptist. Now that should be our prayer, that we decrease even as he increases, because he has the all authority. Hata katika maisha yangu binafsi na katika maisha yako, wacha Kristo ndiye aweze kuonekana. Yeye ndiye ako na mamlaka. So he has the final say in your life. So nikitaka kujua hatma yako, mimi sitauliza kuhusu kwenye ulitoka, sitataka kujua familia yenyu, historia yenyu. Najua kuna watu wanafanya hivyo, wanafanya kuchambua, watajua kama ulitoka katika hii familia, wewe unaweza fika hii kimo. Mimi nataka kusikia what has Christ said concerning you, because that's the final say. And that's what will happen in your life. So I want you to be encouraged. Nataka utoke hapa kama umetiwa moyo zaidi, ukiwa na ile ujasiri ambayo inatoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu Yesu ako na hiyo mamlaka. Na kwa hivyo Yesu akiwa na hiyo mamlaka, we are going to be more than conquerors. So there is nothing that can shake us. There is nothing that can disturb us. Hata habari ikitoka kule, vitu vinatendeka, sisi tumesimama imara because we have put our faith on the rock, the rock that is in Jesus Christ. So nothing exists outside God's rule. Hakuna chochote ambacho kinaweza ishi pasipo chini ya mamlaka ya kiungu. Kwa hivyo, kwa kutamatisha, Tuseme kama Yesu Kristo ako na mamlaka yote, basi inamaanisha nini? Inamaanisha yale ambayo Reverend Karani ametuambia, it's not an option. Discipleship is not an option. Discipleship is not an option. It's for everybody. Na sio tu mara nyingi tunafikiria ni ya kikundi fulani kanisani. Discipleship ni kazi ya kila mtu. Uende ukaeneze ujumbe huu ya kwamba kuna mfalme ambayo ako na mamlaka. Mamlaka kushinda wafalme wote wa dunia. Na sisi tumeona jinsi wafalme wamekuja na wakienda. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaogopwa sana duniani. Labda Bishop Wendy ulikuwa unajua wakati wa kina Hitler. Mulisikia hiyo wakati Hitler alikuwa anajulikana yeye ndio mnyama kabisa, hakuna mtu anaweza simama. Alafu akakuja hapa kwetu karibu na ya Kenya kuna Idi Amin Dada, mnamkumbuka? Na alikuja na miaka zinakuja na anaenda. So utawala wa dunia hauna ile permanency, lakini utawala wa kiungu ni wa milele. Kwa hivyo ndiposa tunapaswa kushawishika tuweze kuleta watu katika ufalme huu. Katika hayo mikutano ambayo unaenda, isikuwe tu ya kwamba mkutano unaenda na unaenda na unarudi, ni kawaida. Wacha ukuwe na impact ambayo umeacha. Ndio umeenda kwa chama mama, lakini katika hiyo chama umepanda mbegu kuhusu ufalme huu wa Kristo, kuvutia watu katika ufalme. Umeenda kuona mpira ya Arsenal na PSG, isikuwe tu ya kwamba umepiga kelele, umepoteza sauti, lakini hauja hata vuta mtu, haujaonyesha upendo wa Kristo kwa mtu. Umekaa na mtu kwa matatu kutoka town hadi hapa Matasia, na hata hujasikia mzigo ya kuambia mtu uzuri wa Mungu. Wewe uko tu kwa gazeti unaongea, unasoma kuhusu siasa ya Kenya, lakini wewe sio wa Kenya, wewe ni wa ufalme mwingine. So acha Mungu akatusaidie tukue na hiyo mtazamo ya kwamba discipleship is not an option. Everything we do, mahali ambapo uko na hiyo biashara, wewe unafikiria ni mahali pa kupata pesa, lakini Mungu anaiona kama amekutuma kama balozi uweze kumwakilisha katika hiyo context ya biashara. Kwa hiyo sio kitu ya kusema hiyo ni ya bishop, hiyo ni kazi ya bishop, hiyo ni kazi ya Reverend Karani. La, katika maeneo mengine wewe ndio uko na hata hiyo platform zaidi kufikia watu kushinda hao. Kwa hivyo kazi yao ni kukuempower, na wewe kazi yako ni kuenda na kueneza masuala ya hii ufalme katika maeneo kote ambao Mungu atakutuma. Alafu la pili inamaanisha kwa sababu ako na mamlaka anapaswa kutiiwa. Unajua watu wanaogopa mamlaka. Mtu akiwa na mamlaka anaogopewa sana kwa sababu ya hiyo sword. Juzi nimeona Museveni anaapishwa akapewa hiyo sword. Kwa sababu ya hiyo sword, hata kama unampenda ama umpendi, wewe ni Mganda, utamheshimu. So Yesu Kristo ako na hii mamlaka, inamaanisha ya kwamba tunaamriwa tuweze kumtii na kutii amri yake. Amri yake ni sisi sote tuweze kuhusika kwa masuala ya uinjilisti kufikia dunia. Alafu la mwisho na la tatu ni ya kwamba mission is mandated. Kanisa bora, nataka kuona kanisa bora ni kanisa ambayo iko na mwito wa kufikia dunia nzima. Unajua mara nyingi labda Bishop, sijui kama shida ambayo imepatikana kwa kanisa ya sasa, tumekuwa na viti vizuri sana. Mtu alikuwa anatuambia kule shuleni tuko na viti ambayo inamaanisha tuko sawa, hata tukae na tuko na hema nzuri kama hii, tunaweza kaa tu relax. Labda tunaweza badilisha, badala ya kuwa na viti vizuri kama hizi tukuwe na stool. Unajua stool, ukikaa kwa stool hauwezi kaa masaa mengi. Hizi tunaweza kaa hadi jioni, tuko na furaha, tunakaa tu. Hata tukiwa na hiyo stool tutakuwa na wazo, hapa sio mahali petu pa kukaa, kazi yetu iko nje. So acha Mungu aweze kuinua watendakazi. Biblia inasema the harvest is plenty but the laborers are few. But mchana wa leo niko na furaha kwa sababu nazungumza na Laborers ambayo Mungu ameweza kuinua, ambao wataweza kuenda katika hizo mikutano, hizo mabaraza, hizo meetings kule shuleni, kule ma universities, na wataweza kueneza injili kuhusu ufalme huu, ufalme wa Yesu, ufalme wa mamlaka, ufalme wa nguvu, ufalme ambao hautabadilishwa, ufalme ambao inaashiria uweza na nguvu wa Mungu. Wapendwa, acha Mungu atusaidie katika kila tunalotenda, tuweze kutenda tukijua ya kwamba sisi ni mabalozi wa ufalme. Najua balozi ni mtu wa muhimu sana. Nilisikia kwamba hata kama kuna shida hapa Kenya na nikimbie, polisi akinitafuta, Dr. Kinuthia, na niingie kwa embassy ya America, hawezi nichukua hapo. Hiyo ni territory ya America, kwa sababu kuna understanding ya the significance of an ambassador. So kwa kwamba Mungu amekuita balozi sio neno tu ya kuchukuliwa hivi hivi. It's very important. And that's what I want you to carry as you move forward and represent the kingdom of God accordingly. So usituletee aibu. Ambia mwenzako usiaibishe ufalme wa Mungu. Mahali mengine hata hufai kupatikana na tunasikia ulikuwa pale, inakuwa ni aibu. Nani? Lakini sisi tutainua bendera ya ufalme kwa sababu sisi ni mabalozi wa ufalme. Wapendwa wa Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwainua na utukufu wa Mungu uwe katika maisha yenu. Thank you.